Shukuru. Aliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zake hazihesabiki. Ametenda ili, ametenda lile, amenipa jina Baba, nina kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na kuwa na moyo wa shukrani mbele za Mungu wa Yesu ni jibu. Kila siku Mungu wa jibu ananifurahishaka. Kila siku Mungu wa Yesu ni jibu ananichekeshaka. Mimi nasemaka mu 2002, 2003 nilipitaka kufunuo. Nilikuwa napenda masomo sana. Nilikuwa nafadhaika sana juu ya masomo. Men mama kaniambiaka, usikuwe nasema tena juu ya masomo na usikuwe nalia. Mungu atakufariji kupitia watoto. Nilikuwa na mtoto umoya. Nikajiuliza Mungu atanifariji mu batoto ba bemi sina kwanza. Lakini juu Mungu anakuwa mwaminifu, haiko juu tulimuomba, lakini juu mtu wake angali anasimama. Mimi nashukuru Mungu wa Yesu ni jibu. Mwai 2024 amenipatia tena diplome mbili munyumba. Mimi nasema jina lake libarikiwe. Nashukuru sana Mungu wa mama. Batoto yangu bote bawili be balipresente, mulikuwa umoya mwenye hakukuwa hata na merite ile diplome. Lakini nikasema Mungu wajibu. Huyu mtoto akikosa diplome, kila mtu atasema labuda juu sikumuzala, ijapokuwa bote mina bakamataka au même d'égalité. Sasa mimi nafika munyumba wanasema diplome zilikia, diplome zilikuya, nikasikia roho inashuka. Mimi nasikia watu wananifelicite, mama felicitation, mimi napata diplome. Nikamwambia Mungu, haiko diplome ya mimi ndio ndafurahia. Nipatie nione diplome ya kakake juu niitike kama wewe ndio Mungu. Kusaza mwisho, labda mtoto wangu alikuwa proclamé wa mwisho. Nikasikia tu anaita kama naye anaweza. Nilisikia roho inashuka, nikasikia kufurahi, nikasema Mungu anakuwa mzuri sana. Shukrani yangu ya pili sio hata niseme ai. Mama, vile tu mwenzetu ashasema, Mungu akuongezee tu miaka ya kuishi. Mtoto wangu wa kwanza alipata licence mu janvier Muisebe. Akaniambia sasa mama, ndakuwa napita kubiroza wapi kwenda kubeba kwa demande. Nasema basi tuachie Mungu. Sasa mtoto alianza kuwa nakia nisindikiza musoko, nikamwambia Mungu hapana, hapana. Hii mwa maraba hapana. Omwa atakwe basi mwalimu. Siwezi investire mu mtoto kisha arudia kwenda churuza biskuit ya 100 francs. Hapana. Kweli Mungu halalaki. Mungu akanisikia. Gisi ule mtoto alipata kazi, siyue, hakuna biro alienda ako. Si mois après, shetani halala.
Pigia Yesu vigelegele. Imani inapita vyote.
Yenye yache nisimame, labuda siku anapokea, juu nakaza wale wa garso zinakuwa zangu. Njo siku ndakiaka shukuru. Mama, wakati mtoto alianza kazi alifanya 2 semaines kwa anatumika. Benye mwingine wakasema huyu mtoto alifika mwai. Juu kweli pale kwa mtoto wangu iko. Sio atalipafika hii. Ni Mungu tu. Ministre akakia akasema huyu mtoto ni mtoto wa nani? Hana jina. Alifika mwai. Na mwenye mtoto naye peke naye hayuwe. Ilikuwa katu ni par telefone. Akaniambia mama, bananiambia kwa nimero yenye tanite kinita na mimi naenda. Tulikuwa naye musoko effectivement. C'est le nea ma 11h batu banatoka Kinshasa wanafika kuporo bakaita nimero yake. Pale pale akaniambia mama, bale batu wananiita. Nikambenire tu nikasema mtoto wangu Yesu apite mbele. Akaenda. Bakamuuliza unakuya na mashine yako ordinateur? Akasema hapana, ungelikia na mashine kama unaanza tumika. Après ile 2 semaines mtoto yuko mu bureau, mtu mwana kuya anasema ulifi uko mwai ai. Merezima kwa mtoto mwana tulia sawa vile mie mamake. Magharibi bakamwambia usikuye kesho, usikuye kesho. Mtoto wangu aliniambia mama, nguvu ziliniisha kuanzia kumakucha mpaka kunywele. Nilisahau hata kukamata taksi.
Alikiajiretrouver anakuwa munyumba. Hakuniambia, jo anachungaka sana roho yangu. Asubuhi saa mimi natatoka, nikamwambia mbona ujitayarishe? Asema Maria te caché. Bali niambia niikale. Nilijiuliza ndaita nani mwaipro nani? Hakuna. Nikaikala. Si, nilishinda mchana mzima hata kuongea ilikuwa inanishinda. Sele ne ya 16h nikakia kujibu. Nikasema nikilomba audience ya kuona mama ni vya mrefu. Ndaikala tu kwenye macho yangu na yake bitakuwa binaangaliana. Sitasikia mahubiri, sitasikia kitu, lakini mie niko naongea njo na Nabii Rosine. Nikamwambia tu, maana mama alikuwa fa akienda, mimi namwambia niko nyuma yako. Akirudia na megafoni, mimi namwambia mama siko nasikia mahubiri, lakini mtoto wangu useme tu neno tu moya na basi. Mahubiri kaisha. Nikamwambia sasa tu mama alisemaka ame. Nikasema solution yote nitakuwa mimi nasikia ka nguvu kana ingia. Tulikuwa tuyatoka le lendemain tunaikala, mimi nasema leo tena situko na mkutano magharibi. Basi mimi natatoka tu hivi, mtoto ananifanyia message na niko humu. Mama bananiita kubiro. Nikasema Mungu unakuwaka. Mungu wa Nabii Rosine anakuwaka. Na nilimwambiaka Mungu wa mama Rosine iko yuli ya entreprise zote zinakuwaka. Njo connaissance yangu ya dire yenye mimi nakuwa nayo. Siku ndonaka mama kana sema ile kazi haikuwa yule mtoto, manake na haiko yake. Ni poste moja ila buda batu makumi ngapi biko wanapigania. Mimi nikasema Mungu wa Nabii Rosine atajiimpose, itakuwa yako. Na kama leo naona yule mtoto kwa naenda mkazi, nashukuru Mungu sana tena sana. Mamangu sina vya kukupatia, juste maji tu kunywe kwanza ya energie ya vendredi.
Mungu ni mwema sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mtu apate amalize.